Stori za Majizzo na Lulu kuachana zimekuwa kubwa sana siku za hivi karibuni, na imepita of course kitambo kidogo hapa, watu wamekuwa wakigongana sana huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba Lulu na Majizzo penzi lao limefika mwisho. As you know, kumekuwa na stori nyingi sana toka mahusiano yao yameanza. Watu wamekuwa wakiwatazama na imekuwa couple yenye nguvu, yani moja kati ya couple zenye nguvu Tanzania ni pamoja na couple hiyo, na watu walikuwa wakiwategemea pengine penzi lao litaenda mbali zaidi, na tukaona hata wakifunga ndoa kutokana na ukaribu wao na mapenzi yao yalivyokuwa yakionekana. Sasa story zikaenda mbali zaidi hapa kati, watu wakasema kwamba hawa watu sasa hawako pamoja, wameachana, na ilifika time mpaka wakamtaja Majizzo kwamba sasa hivi anatoka na Vanessa Mdee. Na kama ambavyo unafahamu, Vanessa Mdee pia na mpenzi wake aliyekuwa mpenzi wake sasa hivi tunasema Jux, wa tayari wamebwagana. Kwa hiyo watu waka connect dot na waka moja kwa moja wakaona kwamba inawezekana kabisa watu hawa kweli wana date na Lulu penzi lake limeishilia mbali. Sasa kabla ya chochote, nataka nikuletee taarifa mpya kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Majizzo. Na hii ni kama kuwajibu baadhi ya watu ambao wamekuwa wakizungumza kati ya mahusiano yake yeye pamoja na Lulu. Kwa hiyo muda wa watu ambao wamepata kuzungumza kwa wakati wote huo, Majizzo yeye amekuja na jibu. Sasa jibu hili it's like anajibu alafu soma wewe utajijibu mwenyewe. Yaani hajaweka wazi moja kwa moja, lakini namna ambavyo mtu ukisoma unaweza kupata majibu ya kutosha kwamba hapa Majizzo amemaanisha hiki. Majizzo ameposti picha ya pamoja. Hiyo picha ni hii, inaonekana wapo kwenye frame, yani picha za pamoja ambapo imetengenezewa frame, na hii inaonekana sio picha ya kupigwa bali ni picha ya kuchorwa. Kuna msanii ambaye yeye alichora picha ya Majizzo pamoja na picha ya Lulu, alafu wao wametengenezea frame, so ipo ukutani pale. Majizzo amepiga picha hiyo picha ambayo inaonyesha wako pamoja, na akaandika maneno yafuatayo. Akaweka hashtag akasema komaa na size yako, just like that. Akamaliza maelezo ya picha pamoja, of course maelezo pamoja na picha ukiitazama maana yake inaonyesha hawa watu wako pamoja na wanaendelea kwenye mahusiano, tofauti na watu wengi walivyokuwa wakifikiria kwamba huenda penzi lao limefika mwisho. Kwa hiyo hiyo ndio posti ambayo ameposti Majizzo muda mfupi tu uliopita. Amewajibu baadhi ya watu ambao wamekuwa wakizungumza sana kwamba penzi hili sasa hivi halipo, na pengine kuna baadhi ya watu walikuwa wakitarajia kukiona hiki ambacho amekiposti Majizzo, kwa sababu Lulu ameonekana ni mtu mwenye furaha sana licha ya maneno mengi yaliyokuwa yakizungumzwa kwenye mitandao na nini. Last time tulimuona yupo mbugani huko anatalii, lakini pia baada ya kumaliza huo utalii wake akarudi hapa Dar es Salaam, na hivi karibuni tumemwona tena akiwa Insta Live akizungumza na mashabiki zake wakisikiliza pamoja muziki na mambo kadhaa ambayo moja kwa moja alikuwa anamuonesha yeye ana furaha, hana stress. Though kuna watu huwa wanatafsiri kwamba sometimes huwa wanafanya hivyo pengine kwa sababu ya ile tu kujichekesha na nini, au wanaita kuondoa so na vitu kama hivi. Wengine wamewaza kwa upande huo, lakini ile furaha ambayo ameonekana nayo Lulu inaonyesha moja kwa moja ni furaha ya kweli, na yeye muda wote ana furaha licha ya maneno mengi kuzungumzwa kwenye mitandao. Majizzo ujumbe wake ndio huo. Comments zimekuwa nyingi sana, wengine wamekuwa wakishuka hapo na wakijaribu kuzungumza kutokana na kile ambacho kimeendelea, watawaambia nini watu? So maneno kama hayo yamekuwa mengi sana. Wewe una mtazamo gani kwenye hili? Unaweza kutuandikia kupitia Simulizi na Sauti Instagram, Simulizi na Sauti YouTube. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe kwa hiki ambacho umekiona na nini mtazamo wako. Kwa taarifa nyingine zaidi, endelea kubaki na Simulizi na Sauti ili uweze kufahamu taarifa nyingine nyingi ambazo zinaendelea kutokea duniani.